Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذه الدقيقات سنعيش مع موضوع تكلمنا عنه في الجمعات الماضية، وهو موضوع يتعلق بثمرات التقوى وفوائده، وسنواصل الموضوع بإذن الله تعالى. إخواني، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hii madakika ambazo kwamba chache nitazungumzia maudhu ambaye tuliwacha mwanzo. Tulizungumzia katika Ijumaa moja maudhui ambaye kwamba inwani yake ilikuwa ni matunda ambaye inapatikana kwa uchaji Mungu. Tulichukua sehemu ya kwanza vitu viwili ambaye kwamba ukiifanya utapata uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala unapata vitu viwili. Ya kwanza tulizungumzia ilmu. Ukimcha Allah, Allah atakufunza na atakufundisha. Ya pili, ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia na akhira. Ya tatu tulizungumzia ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala unapata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuwafikisha, atakupatia mambo ambayo waweza jua nayo kati ya haki na batil, kati ya mabaya na mazuri. Ya nne ndio biidhnillahi ta'ala leo tutaianza. Ya nne, ikhwatal iman, uchaji Mungu utakuwa sababu ya wewe kupata ukaribu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa mtu ambaye kwamba yeye atakuwa ni mkaribu sana kwa Allah, atakuwa ni rafiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni wewe mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Naam. Na vile vile ukimcha Allah unapata mahabbata, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakupenda. Vile vile utapata maiyata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yako yote atakuwa na wewe. Kila jambo unaofanya anajua unamhitaji, atasimama na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuhifadhi, atakuelekeza, atakuonyesha mambo ambayo kwamba iliyo sawa zaidi katika mambo yote ambayo kwamba wewe utafanya. Najua ya kwamba mtu yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na yeye, basi nani anaweza kuwa against? Nani anaweza kuwa mweza? Nani atamweza yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimama naye kidete? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, in awliyauhu illa almuttaqun, hakika wale watu ambao kwamba wao ni wakaribu kwa Allah, ni auliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wamechaguliwa na Allah, wao tu peke yao ndio wachaji Mungu, wao ndio wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Sura ya 8 aya 34. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni pongezi, ni sifa ambaye Mwenyezi Mungu amesifu na waja wake, akasema ya kwamba the best among you ni wale ambao kwamba wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa karibu zaidi kwa Allah, watu wazuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni wale wanamcha yeye. Hiyo ni sifa ambao Allah amewapa wale ambao kwamba wanamcha yeye. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba yeye Allah anawanusuru wachaji Mungu. Akasemaje? Wallahu waliyul muttaqin, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwanusuru wanaomcha yeye Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye atasimama nao wanaomcha yeye, wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu na kila jambo ambao wao ni wenye kufanya. Sura ya 45 aya yake 19. Ikhwatal iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba hakika ya yeye anawapenda wachaji Mungu. Anasema bala, wachana na haya mambo ambayo kwamba watu ambao kwamba ni wabaya wanafanya, lakini kwa hao ni kina nani? Man aufa, kwa wale walitekeleza ahadi zao, ahadi ambayo imekuwa kati yao na Allah. Man aufa, yule anatekeleza ahadi, ahadi ambayo iko kati yake na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man aufa, yule ambaye kwamba anatekeleza ahadi ambaye kwamba ilikuwa kati yake na nafsi yake. Naam, mara nyingine wewe mwenyewe unajiahidi, unasema mimi insha Allah nitafanya hivi na hivi, unajiahidi mwenyewe. Basi wale wanatekeleza ahadi zao, wattaqa, kisha wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hayo maahadi, katika vitendo zingine ambao wanafanya, wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbul muttaqin, anawapenda wachaji Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wanaomcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya 3 aya 76. Ikhwatal iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na wale ambao kwamba wanamcha yeye. Allah anasema wattaqullah, wattaqullah, mcheni Allah, ogopeni Allah, sikieni haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, tena jueni ya kwamba nyinyi wanadamu, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, ma'al muttaqin, ako pamoja na wale ambao wanamuogopa, ako pamoja na wale ambao wanamnyenyekea, ako pamoja na wale ambao kwamba wanamcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya pili aya 194. Ikhwatal iman, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuacha yale ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuharamishia na kufanya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Watu wanafikiri kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine wanasema kwamba kitu kidogo tu ambaye haina maana ukifanya Mwenyezi Mungu hata kasirika na wewe. Kumbe haya ambaye kwamba hata ni kidogo ukiiwacha kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anakutukusa, Mwenyezi Mungu anakuinua, Mwenyezi Mungu anakupatia qadr, anakujalia miongoni ya wale ambao kwamba ni wakarimu zaidi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, Allah ameamrisha wamama wavae hijab, halafu akasema wacha nisivae, hata nikivaa ile kidogo inatosha. Juzi Kuna musabaka ilikuwa Al Jazeera ambaye ni ya wasichana. Jaiza yake, jaiza ni zawadi, zawadi ya yule ambaye atakayeshinda. Hiyo zawadi ilikuwa 10,000 riyal. 10,000 riyal, about 300 and something pesa ya Kenya. Kuna msichana wakati alikuja kukaa ya kwanza, wale mashekha ambao kwamba wanauliza Qur'an wakasema, wewe msichana toa niqab yako, ndio tutaanza question ya kwanza ama swali ya kwanza. Akakataa. Wale wa sheikhs wakachukulia tu mzaha, wakamwambia msichana, kama hautatoa niqab yako basi hautokuwa ukishiriki musabaka, utaondoka. Akasema sawa sheikh, niko tayari kuondoka. Ule msichana akawacha ile musabaka, akaondoka na niqab yake. Unajua Mtume amesemaje alayhi salatu wassalam, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan min, atakayewacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anampa khairi zaidi. Ule msichana ambaye amewacha 10,000 riyal katika nchi yake amepata 29,000 riyal kwa sababu ya yeye kuacha msabaka. Nchi yake Indonesia wamempatia zawadi ya 29,000. Katika idhaa moja ama runinga moja walimuita kumpatia msichana kama ule zawadi, walimpatia 30,000 riyal. Maradufu ngapi amepata msichana zawadi? Pamoja na hiyo, katika nchi yake kuna masabaka itakuja kushikwa next year 2021. Walimtukusa hiyo msabaka, imetajwa na jina yake ule msichana, jina yake kidogo nimesahau. Hiyo msabaka imetajwa na jina yake, na hiyo msabaka itakuwa next year. Ona kitu kidogo amewacha, wacha hiyo. Usiku na mchana watu wanampigia simu kwa kumpa pole sana msichana, mpaka wale wa sheikhs wametoa udhur ya kwamba we are sorry, lakini sorry yao inasaidia nini? Pamoja na hiyo, msichana amepata utukufu zaidi, amepata cheo zaidi, amepata thamana zaidi mbele ya Allah, kisha mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo Sheikh anasema, yule ambaye jana namsikiliza katika idhaa anasema msichana ameshafunga simu yake sababu watu wanamsumbua kumpongeza, ameshafunga simu yake. Yani hii hakikatan, ukifanya kitu kidogo kwa ajili ya Allah, wao unafikiria ni kitu kidogo, lakini jua wa rabbil Kaaba, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi ukajua malaika wangapi wanakuambia you are good. Hawezi ukajua waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wangapi watakupenda waseme kwamba masha Allah. Kwa hivyo ikhwatal iman, tusidharau katika vitendo na mambo ambayo kwamba tunafanya na tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo jiulize wewe, ni Muislamu, unamcha Allah, kitu ngapi umewacha kwa ajili ya Allah? Tangu umepata ufahamu mzuri, tangu umeingia ndani ya dini, umeshika dini, tangu umejifundisha dini, tangu wewe umelelewa vizuri, tangu umekuwa baba, yani vitu vingapi wewe umewacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jiulize. Ya pili, how many things umefanya kwa ajili ya Allah? Useme leo siendi kazi, wacha leo nafanyia Mwenyezi Mungu kazi. Unafanya kazi gani? Mimi naenda kusalimia wenzangu leo. Unafikiri ni kazi kidogo? Ama unafikiri ni kitu kidogo? Ukitembelea tu bila kupatia watu zawadi, malaika 70,000 wanatembea na wewe ukienda, na ukirudi malaika wale 70,000 wanarudi na wewe na wanakuombea Mwenyezi Mungu. Ni kitu kidogo? Wallahi si kidogo. Kwa hivyo ikhwatal iman, what about you go to teach them? Unaenda kuwafundisha, unaenda kuambia Uislamu. Leo mimi naenda kwa relatives zangu, naenda kuambia dini ya Kiislamu ni dini mzuri, waingie. Ha? Na si lazima waingie, unawafikisha tu, unawapelekea zawadi kidogo, hata kama ni pesa ama kama ni unga, unawasalimia, alafu tell them about Allah, about the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwambia dini ya Kiislamu ni hivi, Sisi tunasali hivi, tunaomba hivi. Mara nyingine mnabadilishana mawazo, na mawazo ile haitobeleka mbaya, mtaenda kama mnafurahi mnacheka, bali wanaweza kuwa wanafurahi na ile kitu umeleta leo. Kwa hivyo ikhwatal iman, kama tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala, tumfanyie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kitu ambaye Allah atakuja kuifurahia. Aya mwisho Allah anasema inna Allaha, hakika ya Allah, ma'al ladhina taqaw, ako pamoja na wale wanaomcha yeye, walladhina, na wale ambao hum, wao, muhsinuna, wanafanya wema. Allah ako pamoja na wale wanamcha yeye, kisha ako pamoja na wale ambao wanatekeleza mazuri. Mazuri ikhwatal iman si moja, mazuri ni mingi. Kusali rakaa mbili ya duha ni miongoni ya mazuri, haichukui muda mrefu wala dakika 20. It's just about 3 minutes. Unasimama katika ofisi yako unasali. Wacha hiyo. Watu wengine ikhwatal iman ni viongozi, wanaenda kutembelea ofisi ya wabosi yao ama wakubwa yao, unapata sala ya dhuhuri imempata mtu, anakaa tu anapiga story, hata choo iko hapo tu ndani, bafu iko ndani, hawezi akamwambia boss, it's time for sala, wacha tu ni tawadhe nisali tu hapo kwa ofisi yako. Leo ukiamua useme unatawadha na usali kwa ofisi yake, inaweza kuwa hiyo sala yako itamvuta kiasi gani? Inaweza mvuta kiasi gani? Na wallahi wa rabbil Kaaba, hiyo sala inaweza leta mapenzi kati yenu. I think about 3 months ago kuna mtu Muislamu nimeona amefanya kitu kama hiyo kwa mkubwa ambaye I think hata ni pastor, amesali katika ofisi yake. Pastor mwenyewe amepost katika Facebook na katika Twitter na katika mtandao, amesema haki ya Mungu, stori yetu haijamshughulisha kwa yeye kufanya ibada na kusali katika ofisi yangu. Na sisi Waislamu waacha kufanya wema ingine, sala zetu mara nyingine inatupita katika maofisi. Ofisi yako mwenyewe, wacha ofisi ya mkubwa mwingine. Ofisi yako ndani kuna mtu anakukujia, unamhudumia, wakati unaendelea kuongea sala inakupita, unafika mpaka saa 8, saa 8:30, saa 9 na hujasali. Umeleta hasara ama umeleta faida? Hata kama unazungumza mambo muhimu zaidi, it's not important than prayer. Si muhimu hiyo kuliko sala yako ambayo kwamba unasali kwa ajili ya Allah, sababu Allah ako pamoja na wale wanamcha yeye, na mtu akimcha Allah lazima kwanza kabla akurubie kwa viongozi na watu wakubwa, lazima akurubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akasema walladhina hum muhsinun, ako pamoja na wale wanaofanya mwema, mwema ambao unafanyia wengine, ile ambayo unajifanyia ndio bora kuliko ile unafanyia mwingine. Idhan lazima kwanza ujifanyie mwema kisha ufanyie wenzako. Sura ya 16 aya 128. Ikhwatal iman. Ya tano, ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukurahisishia mambo yako yote. Mambo yako yote itakuwa nyepesi, hali zako itakuwa sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatatua na mashida yako uchaji yake, anatatua na vitu vizito ambao kwamba wewe unakabiliana nayo ama una face, Mwenyezi Mungu anatatua nayo subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah anasema waman yattaqillah, atakayemcha, mtu yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu, Allah ataijalia, min amrihi, katika mambo yake yote, yusran, nyepesi. Kila kitu unafanya na kwa nyepesi. Umeamuka alfajiri, ukatawadha, ukasali sala ya alfajiri na time nzuri, your day will be a great day. Siku yako itakuwa siku nzuri sana. Umeamuka asubuhi, umesali sala yako pamoja na jamaa katika masjid, siku yako itakuwa ni siku mzuri sana, siku ambayo kwamba itakuwa na mwangaza ya Allah subhanahu wa ta'ala. What about wewe ukuwe ni mtu ya kwanza anaingia masjid?
Wallahi kuna moja malaika ambaye ametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yurafiquka fi sairik, anatembea na wewe hadi ndani ya masjid kama kivuli yako, kama bodyguard, kama mhifadhi yako, malaika anaenda na wewe. Bin Adam gani ako na cheo, ako na power, ako na raha, anasikia mzuri kuliko bin Adam ambaye malaika wa Allah anamskoti, anatembea na yeye hadi ndani ya masjid. Kisha unakaa unasali, anakaa na wewe, anakuombea Allah. Ile muda umekaa, umekuja saa 10:30, umekuja masjid saa 11 ama saa 11:20, wewe ndio mtu wa kwanza kuingia. Malaika anakaa na wewe, anakuombea. Wewe unakaa ndani ya masjid ama unatoka haraka. Unapotoka tena anatoka na wewe hadi anakupeleka ndani ya nyumba yako. Muhifadhi, malaika anakufuata. Lakini sisi tunafikiria ya dunia, tunafikiria yenye tunaona na macho yetu, lakini hii ingine imefichika. Ikhwatal iman, atakaye ng'ang'ana na kufanya bidii katika dunia kupata mambo ya akhira, ndio atafaulu katika dunia na akhira. Idhan, kama utataka mambo yako yote iwe nyepesi, mcha Allah, na kumcha Allah fanya ibada zake vile Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Sura ya 65 aya yake ya 4. Ya mwisho kwa leo, uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala inateremsha baraka. Baraka inakuwa kwa nyumba yako, inakuwa kwa kiwiliwili yako, inakuwa katika pesa yako. Baraka inakuwa kwa biashara yako na mambo yako yote. Allah anaibariki. Na hiyo baraka ambaye inashuka mbinguni, inatoka ardhi. Naam, ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alqura amanu, hakika kama watu ya mji wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqau, kisha wamche Allah subhanahu wa ta'ala, la fatahna alaihim, tungewafungulia juu yao kuwamiminia barakatin, baraka kutoka wapi ya Rabb? Minas samaa, kutoka mbinguni, wal ardi, baraka kutoka ardhi. Walakin, lakini kadhabu, wamekadhibisha, hawaamini kitu ambaye hauoni. Hiyo ndio shida. Muislamu atakana na iman, awe na iman qawi, tena imani ambaye ni mzito, imani ambaye ni ina nguvu, imani ambaye kwamba anasema kila kitu ambaye kwamba naifanya na kila kitu ambaye inakuwa na kila kitu ambaye itakayekuja, hii yote iko katika mkono wa Allah, na mimi nimeridhia nayo. Lazima uwe unaridhia na kitu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameandika. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha. Amini Allah. Leo umepata hasara, sema alhamdulillah. Wallahi kesho unapata double. La fatahna alaihim barakatin minas sama, tutawafungulia baraka kutoka mbingu na ardhi. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha. Fa akhadhnahum, tukawashika wao, bima kanu yaksibun, kwa yale ambao kwamba wanatenda. Wanatenda matendo gani? Hawaamini Allah. Wanatenda matendo gani? Hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, hawabainishi kati ya mazuri na mabaya, kati ya halal na haram, kati ya ibada nzuri na ibada mbaya. Lazima unafanya ibada kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifika wakati ya ibada, wacha kazi yako, kimbia kwanza, tanguliza ya Allah, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atahifadhi yako. Sura ya 7 aya 96. Kuna wakati nimekutana na ndugu yetu mmoja Nairobi, ni mtu ambaye ni mfanyabiashara. Halafu kuna watu wengine wanamsumbua ambao ni washirika zao, wanashiriki na watu wengine wanamsumbua. Sasa wakati yeye ndo alikuwa anasimamia, yeye ndo analeta pesa mingi, masha Allah, shirika yao inaendelea vizuri. Sasa wale ambao kwamba yeye hawezi akafunga hisabu mpaka wale marafiki zake wakuje, hataki hata kula dururu moja katika ile pesa, na ni pesa mingi sana kila wakati. Wakati waliona ile sehemu inaleta pesa mingi sana, wakaanza kumuingililia. Hii kitu siku hizi kila mahali iko. Wakaenda kwa wale watu ya nyumba wakasema kwamba bana, tunakupatia milioni 5 hii ardhi, toa huyu mtu. Na imagine ni mtu ambao walikuwa wakikula pamoja, ni wakoshea pamoja.
Wanakula pamoja na yeye hajawahi fikiria hata kula dururu moja. Wale washirika wengine wakasema, watu wanakusumbua, toa bana ndani yako. Akasema ni Waislamu, hata kama wananidhulumu ni Waislamu, mimi sitaki kula shia yao hata dururu moja, lakini wacha wao wanisumbue. Mpaka wa Sheikh wameingia katikati. Sasa alhamdulillah kumetulia, sasa iko sawa, wamepewa mawaidha wale upande mwingine, wale watu ya nyumba, yani watu ya ardhi pia wakaambiwa wacheni hawa jamaa, hata maybe hampati ile kitu ambayo kwamba mnatarajia. Wakatuliza, wakaongezewa pesa kidogo, mambo yakatulizwa. Ikhwatal iman, hiyo kwa nini naisema? Ni kwa sababu ikhwatal iman, biashara na mambo mazuri ikikuja ndani yake khiana, Allah subhanahu wa ta'ala anabatilisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Allah atashika huyu mtu ambaye kwamba anakhunu kwa khiana ambaye kwamba anafanya, atamwangamiza yeye kwanza kabla hata waangamize washirika zake. Wale washirika wanapata pesa yao mzuri, Yesu amekhunu, Allah anaingia katika familia yake, mtu mmoja anagonjeka. Allah anaingilia katika gari yake, gari yake zinaharibika. Allah anaingilia katika mambo zake, mambo zake zinaharibika. Ile pesa ambaye anahunu na hata ile haki yake ambaye anapata zote zinaanguka kila wakati. Yeye haendi juu, wale wengine lakini ambao wanapata share yao unapata wanaenda sehemu zingine, wanafungua vitu zingine, wanaenda juu. Kwa hivyo ikhwata al-iman, khiana ni kitu mbaya. Mtu akikuamini na sehemu, akikuamini na kazi, basi kazi kama hiyo hifadhi, wala dururu moja usitamani. Wa rabbil Kaaba, one day one time, wewe utakuja kukosa mahali utakuja kuweka vitu zako. Allah ataibariki, baraka itakuwa mingi sana. Idhan lazima tuamini. Ya pili, tumche Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate baraka kutoka mbingu na baraka kutoka ardhi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu wasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه ما بعد. إخوة الإيمان، ما أنت موضوعنا وحان كهليني إلهي سبحانه وتعالى عبسدي سمرها لغهلو waqtiga uu gaaban yahay waxaan dhaqsiinayaa intaan soo marnay iyo inta hadda aan qaadanay si weliba ugu maaragtay aad iyo aad u cariiriya. Ilaahay cabsidiisa waxaa laga helaa cilmi laga barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmiga uu ku siiyo. Waxaan nidhi oo kale jimcooyinka lasoo dhaafay, Ilaahay cabsidiisa waxaa laga helaa inuu Ilaahay addoonka uu waafajiyo wax walba oo xaq ah, kana ilaaliyo wax walba oo baatila. Ilaahay cabsidiisa waxaa kale oo lagu helaa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay baa kuu naxariisan, naxariista Ilaahay baa kugu dhammaan. Ilaahay wuu ku aftiimini, adduunkan buu kugu aftiimini, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa ajar laba jeer, adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan qaadanay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada wuxuu helayaa welinimo. Ilaahay baa ku dooran, Ilaahay wuu ku dooranayaa, gurigaada ayaa mas-uul lagaaga dhigi, Ilaahay baa ku doortay. Nin waxaa noqotay fiican, xilkiisa ka soo baxayo, diintiisa ilaalinayo, dumarka ilaalinayo, caruurta ilaalinayo, khayrka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay buu ka shaqayn. Ilaahay baa ku dooran subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi inta Ilaahay uu doortay in kale maahane waa kuwa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, laakiin dadka intooda badan ma oga buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, qofka Ilaahay hadduu ka cabsado, Ilaahay wuu u gargaarayaa, asagaa loo gargaari. Allah wuxuu leeyahay wallaahu waliyul muttaqiin. Ilaahay wuxuu la jiraa midka asaga ka cabsada. Waxaa kale aan soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka ballamada oofiya, ballanta asaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa, ballanta asaga iyo addoommaha ka dhaxaysa, ballanta asaga iyo naftiisa ka dhaxaysa, qofkii oofiya Ilaahayna ka baqaa, Ilaahay qofkaasi wuu jeclaanayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Midda kale, Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay mar walba asaga buu la jiri. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ka cabsada, ogaadana, maxaad ogaataan? Ilaahay inuu la jir yahay inta asaga subxaanahu wa tacaala ka cabsanayso. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xoojiyey, wuxuu yidhi waxaan la jiri mar walba aan u hiilinayaa inta iga cabsata iyo inta wanaagga samaysa. Allah wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay maca aladiina ittaqow, wuxuu la jiraa kuwa asaga ka cabsada iyo waladiina dadka hum ayagu muxsinuuna wax hagaajiya. Waxa la hagaajinayo laba rakac Ilaahay dartiisa u dukatid, wax baa hagaajisay. Dadka qaraabo aad soo booqatid, wax baad hagaajisay. Khayrka adiga aad ka qayb gashid, wax baad hagaajisay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kana cabso, khayrkana sameey. Waxaa kaloo aan intaan soo dhammaystirin aan ka hadlay, Ilaahay wuxuu leeyahay cid walbo Ilaahay ka cabsata umuurahooda iyo danahooda iyo hididiiladooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi waman yattaqi illaah, kuwa Ilaahay ka cabsadaa, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelaa min amrih, waxyaabaha uu marka asaga uu samaynayo, yusran, Ilaahay u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Midda ugu dambaysa waxaan ka hadalnay, qofka Ilaahay ka cabsadaa baraka ayuu helayaa, isagaa la barakayn, xoolihiisa ayaa la barakayni, xaasaskiisa iyo caruurtiisa baa la barakayni, beecsharadiisa iyo waxa marka asaga uu hagaajinayo baa Ilaahay uu barakaynaya. Allah wuxuu leeyahay walow anna ahla alqura aamanuu, dadka magaalooyinka iyo tuuladaha jooga hadday Ilaahay aaminaan ay rumeeyaan, wattaqow kana cabsadaan, lafataxnaa calayhim, waxaan u furaynaa barakaatin, barakooyin dhulka ka soo baxa, barakooyin cirka ka imaada, barakadaasoo min asamaa'i cirka ka timi, cirka ka soo ahaatay, wal ardi iyo barakooyinka dhulka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay u furaynaa, roobkaan keenaynaa, ya waxaan soo bixinaynaa daaqa iyo markaa waxa dadka ay cunayaan iyo xoolahooda. Ilaahay markaas wuxuu yidhi dadka intooda badan may rumaynin, way beeniyeen, waxay arkeen unbay rumaynayaan, Ilaahay ma rumaynayaan. Waxa markaa Ilaahay uu siiyey ma u jeedaan, wax kale bay u jeedaan, khiyaano bay samaynayaan. Haddayba khiyaano sameeyaan, Ilaahayna ay rumayn waayaan kana cabsan waayaan, Ilaahay wuxuu yidhi faakhadnaahum, waan qabannay, waxaana aan ku qabannay bimaa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen. Marka ikhwata aliimaan, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuangalie ni kitu gani tunafanya. Kuna baadhi ya ikhwa hawaelewi Kiswahili, kwa hivyo inshallah nimepitia tu kidogo yale ambayo kwamba tumezungumzia, ili at least wapate mambo moja ama mawili inshallah. Kwa hivyo inshallah taala khutba yetu hii tutaendelea sehemu yake ya tatu Ijumaa ijayo inshallah taala. Ni nini na matunda gani utaendelea kupata kwa uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأقم الصلاة.
الله يا